Huyo Mama Samia.
Naitwa Juma Shabani, ni mkulima, nipo wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma. Mwaka 2023 nilipata msaada mwezi wa pili kupitia programu hii ya BBT inayowezesha vijana kulima. Mwezi wa pili waliniona na mimi kama kijana mkulima, wakaniwezesha mashine, mipira pamoja na madawa kupitia uwezeshaji ule wa BBT. Hakika na mimi umenisogeza kutoka heka 2.5 za awali nilizolima kitunguu mpaka kufikia heka 10 na hapa sasa nimeweza kulima na karanga pia, kama mnavyoona shamba letu ile yenye ukubwa wa heka zaidi ya 70. Kupitia msaada ule ule wa BBT sasa nimeweza kupanda na kuweza kulima mashamba makubwa zaidi.
Mimi ni mmoja wa wanufaika wa programu ya BBT kupitia Wizara ya Kilimo. Kiukweli toka mwezi wa 6 walitupatia hicho kiasi, tumeweza kufanikiwa kuweka storage ya gunia 400 ambazo zilitusaidia kuongeza nguvu ya kuhudumia wananchi na kuendesha kiwanda.
Kwa nikabahatika kupata tangazo lililotolewa na serikali yetu kuhusiana na BBT, na mimi nikaomba kuwezeshwa ili niweze kupiga hatua kutoka sehemu niliyokuwepo kwenda sehemu nyingine. Namshukuru Mungu niliweza kusapotiwa, nilitembelewa, nikapewa fedha ambazo zimenisaidia. Wakati napata zile fedha nilikuwa ninaweza kulima labda hekari 3 mimi kama mimi peke yangu bila fedha zile wakati huo, ambazo nitazilima nizihudumie vizuri, lakini baada ya kuletewa fedha sasa hivi nalima mpaka hekari 10, 20, na ninalima sasa vyote viwili. Ninaweza kulima kilimo cha umwagiliaji kwa maana wakati hamna mvua za msimu, lakini pia mvua za msimu.
Kiukweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, ametusaidia, amesapoti na tunamuomba tena aendelee kutusapoti. Wengi vijana wako mtaani wanahitaji sapoti yake. Kwa hiyo kiukweli inatusaidia kutupeleka mbele kufikia malengo ambayo tumejiwekea sisi kama vijana.
Ninapenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sapoti yake sisi vijana, lakini pia nikimtakia afya njema na mafanikio mema kwa mwaka 2024. Ninamwombea kwa Mungu na sisi tuko naye bega kwa bega, aendelee kutusapoti vijana. Mwaka 2024 tunategemea kufanya makubwa zaidi ya hapa.
23 ndio tunaiaga hivyo, tunaikaribisha 24, tunamtakia heri Rais Samia, tunatakia heri kilimo chetu, hakika kilimo kinalipa. Tunamtakia heri Mama Samia, mwaka 24 uwe wenye mafanikio na furaha tele kwetu wakulima, na kwake pia uwe na mafanikio mema.
Na maua asmini